Unakumbuka kilichotukia tarehe 18 Januari mwaka wa 2025?
Nakumbuka.
Your Honor, if I may, I beg to interject. Counsel can let the witness testify rather than him leading the witness will testify.
Proceed, Mr. Kalisto.
Most obliged, Your Honor. Unakumbuka kilichotukia tarehe 18 Januari mwaka wa 2025?
Nakumbuka.
Elezea mahakama nini kilitukia.
Tarehe 18 Januari 2025 asubuhi tulianza na Rhino Monitoring.
Mlianza wapi?
Tulianza Rhino Monitoring area ya Soysambu ambaye tulianza saa 1 mpaka saa 3,
Enda polepole. Elezea mahakama polepole.
ambaye tulianza saa 1 mpaka saa 3 Rhino Monitoring, ambaye saa 3 tulirudi kambi after monitoring kwa sababu kulikuwa na joint operation ambaye ilikuwa tufanye hiyo siku
Saying Rhino.
Hiyo joint operation ilikuwa
Just a minute.
area.
Kwa hivyo mlipokuwa kwenye base ama kwenye kambi, nini kikatukia?
Tulikuja tukachukuliwa na driver Chimirmir pamoja na Senior Sergeant Wachira ili tuelekee kwa hiyo joint operation ambayo ilikuwa imepangwa hiyo siku.
Ukisema mlikuja mkachukuliwa, unamaanisha nini?
Tunamaanisha ya kwamba gari ilikuja na driver Chimirmir pamoja na afande Wachira.
Mkachukuliwa wewe na nani?
Nikachukuliwa mimi, Ranger Alexander Lorogoi, Ranger Michael Wabukala, Ranger Evans Kimayo na in charge Gordon Amek Lwal.
Saying Evans Kimaiyo, Alexander Lorogoi,
Evans Kim. Yes, Your Honor. Michael Wabukala na in charge Gordon Amek Lwal.
you saying and inside
Gordon Amek Lwal. Amek.
Gordon
Amek
Amen.
Lwal.
Kwa hivyo kwa kambi yako kwa ujumla mlichukuliwa afisa watano.
Yes, Your Honor.
Baada ya kuchukuliwa,
Baada ya kuchukuliwa tulielekea kwa hiyo operation ambayo ilikuwa imepangwa, ambaye kabla tufike Vietnam tulifika sewage, tulienda kambi ya askari wengine, tukachukua askari wawili ambaye ni Brian Monio na Kibaki, tukaelekea na wao kwa hiyo operation ambayo ilikuwa imepangwa.
They are rangers as well.
Pardon, Your Honor.
Are those rangers?
Yes, Your Honor.
Said ranger.
Ranger Brian Monio and Ranger Kibaki.
Kisha baada ya kuchukua hao rangers wawili, nini kikatukia?
Baada ya kuchukua wale askari wawili ambao tulichukua kwa base yao, tulielekea side za Vietnam, ambaye before tufike Vietnam tulifika sewage area
Kidogo kidogo kidogo, pole pole, twende pole pole. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mlichukuliwa kwenye kambi saa ngapi?
around 10:00 hours.
Around 10:00 hours.
Yes, Your Honor.
Baada ya kuchukuliwa, nini kikatukia?
Baada ya kuchukuliwa, tulienda kwa kambi ya askari wengine, tukachukua askari wawili ambaye ni Brian Monio na Kibaki, tukaelekea na wao kwa hiyo operation ambaye tulifika sewage area. Kwa sewage area tulipata askari wawili ambaye ni Kipyegon Na Ranger Brian Kiprop, ambaye Ranger Kipyegon alieleza driver kwamba
Saying Brian Kiprop and
Kipyegon,
Endelea.
ambaye Ranger Kipyegon alieleza driver ya kwamba kuna
Alieleza driver yupi?
alieleza driver Chemirmir kwamba kuna suspect ambaye ameona akitoroka kuelekea side za kutoka side za park kuelekea side za fence, na driver alifuata kulingana na venye ameelezwa, ambaye aliapia kuona suspect akafuata mpaka gari ikafika kwa eneo gari haingeweza kupita, ikabidi gari isimame, si tukaruka,
Nani wakaruka haswa?
mimi na Lorogoi.
Mkaruka kwenye gari.
Yes, Your Honor.
Kisha baada ya kuruka?
Baada ya kuruka, wengine pia walitufuata nyuma, ambaye ni Evans Kimaiyo na Michael Wabukala. Ndo mimi na Lorogoi tukaruka hiyo trench yenye ilishinda gari kupita. After kuruka, Lorogoi commanded the suspect.
Enda polepole.
Saying you are followed by,
We were followed by Ranger Michael Wabukala na Evans Kimaiyo.
Kwa hivyo mliweza kuruka hiyo trench coat, hiyo trench pale ambapo gari ilisimama.
Tuliweza kuruka mimi na Lorogoi, ambaye
Kisha baada ya kuruka
baada ya kuruka Lorogoi commanded the suspect to stop.
huyo suspect aliweza kusimama.
Aliweza kusimama. Alafu after yeye kusimama, mimi mwenyewe nilimfanyia search.
Kwenye search yako uliweza kuthibitisha nini?
Kwa search nilimpata akiwa na gunia amefungia kwa tumbo, na pia nikimfanyia search Wabukala na Ranger Wabukala na Evans Kimaiyo pia walikuwa wamefika pale
Sababu yao ya kukuja hapo ilhali tayari mlikuwa mshamshika ilikuwa ipi?
for security purposes.
Elezea mahakama ili iweze kuelewa.
Walikuwa wamekuja pale kwa sababu mimi na Lorogoi hatukuwa na bunduki.
Hamukuwa na bunduki.
Yeah. Na
Kwa hivyo kazi yao hapo ilikuwa nini?
kazi yao ilikuwa ni kutulinda mimi na Lorogoi pia pamoja na suspect kwa wanyama hatari.
Pamoja na suspect.
Yes, Your Honor.
Hapo mahali mlishika huyu suspect ilikuwa wapi?
Within the park sewage area.
Within the park sewage area.
Yes, Your Honor.
Ilikuwa kama saa ngapi?
Around 11:00 hours.
Around 11:00 hours.
Yes, Your Honor.
Kutoka hapo ambapo mlimshika huyu suspect hadi kwenye fence line ya park ni umbali upi?
Around 200 to 250 meters, Your Honor.
that is between.
Pale mahali mlimshika huyu suspect na kwenye fence line ya park ama kwenye community ni umbali upi?
Around 200 to 250, Your Honor.
200 to 250 nini?
Meters.
200 to 250 meters.
Yes, Your Honor.
Hiki tukio la kushuka gari la Chemirmir kumfuata huyu suspect na kumshika ilichukua takribani muda upi?
Muda mchache.
Ilichukua muda mchache.
Yes, Your Honor.
Unaweza elezea mahakama muda mchache kama upi?
Kama dakika 3. Around 3 minutes.
Ilichukua around 3 minutes.
Yes, Your Honor.
Mlipomshika huyu suspect, mliweza kumwelezea haki zake?
Nilimwelezea.
Uliweza kumwelezea?
Yes, Your Honor.
Bali na wewe, Lorogoi, Wabukala,
Haki zake ni nini, mister? See, you are conversing with him. Haki zake ni nini?
uliweza kuelezea huyu suspect haki zake, sivyo?
Niliweza kumwelezea.
Haki gani, haki zipi hizo?
Niliweza kumwelezea kwamba he has the right to remain silent, na pia nilimweleza kwamba amepatwa kwa park bila idhini.
Amepatwa kwa park bila idhini.
Yes, Your Honor.
Unajuaje alikuwa kwenye park bila idhini?
Nilimfanyia search na sikumpata na idhini yoyote kuonyesha kwamba anafaa kuwa kwa park.
Okay. Huyu suspect unaweza kumbuka alikuwa anafanana aje?
Nakumbuka
Alikuwa anafanana aje?
alikuwa amevaa nguo nyeusi chafu chafu na pia alikuwa mweusi mkonde.
Bali na wewe, Lorogoi, Kimaiyo na Wabukala na huyo suspect, nani mwingine alikuwa pale ambapo mlimshika huyu suspect?
Hakukuwa na mwingine.
Your Honor, again, we may need to interject. Counsel is leading the witness. Could do better.
Baada ya kumshika huyu suspect, nini kikatukia?
Baada ya kushika suspect, gari ilizunguka, gari ambayo ilikuwa inadriviwa na driver Chemirmir ikashusha wale askari wengine kwa pale ambapo tulipata wale askari wawili, ikakuja kwenye tulishika suspect ambaye we escorted the suspect akapanda gari.
Gari ipi? Huyu suspect mlimuescort kivipi?
Alikuwa katikati yangu mimi na Lorogoi ambaye I was on the left side na Lorogoi was on the right side. Wabukala alikuwa mbele, Evans akiwa nyuma.
Mkamwelekeza wapi?
Tukamwelekeza akaenda kwa gari ambaye driver Chemirmir ambaye Lorogoi alipanda wa kwanza, akafuatwa na suspect, mimi nikafuata suspect, nikafuatwa na Wabukala, pia Evans Kimaiyo akafuata nyuma.
Gari la nani? Hili gari la Chemirmir unaweza kumbuka vile linafanana?
Naweza kumbuka
Elezea mahakama.
gari ya driver Chemirmir ina viti ambazo zinakaa back to back seats, ambaye mtu akikaa anaona sideways gari.
Na pia kuna hema nyuma ya gari.
Yes, Your Honor.
Kwa hivyo ukiketi kwenye lilo gari unaona upande upi wa gari?
Ukiketi kwenye gari hilo unaona sideways.
Sideways.
Yes, Your Honor.
Baada ya kuabiri huyu suspect mkafanya nini?
Baada ya kuabiri suspect, tulirudi pale ambapo tulipata wale askari wawili
Hapo ni wapi?
within the park at sewage area, tuliita Culvert area.
Inaitwa Culvert.
Yes, Your Honor.
Ehe.
Ambaye tulikuta wakati tulikuwa tunaingia kwa hiyo area, pia gari ya Sudi ikawa inakuja nyuma yetu.
Ikawa inakuja nyuma yenu.
Yes, Your Honor. So
Hizo gari hapo zilikuwa zimeegezwa kwa njia ipi?
gari yetu ilikuwa mbele ya Sudi
Gari yenu ilikuwa mbele.
na vichwa zote zilikuwa zinaangalia mbele.
Nini kikatukia mkiwa pale Culvert?
Tukiwa pale Culvert, kuna askari walibebwa na driver Sudi, walishuka chini na pia Sudi alishuka kwa gari yake Akakuja akatusalimia, alafu akarudi kwa gari yake, ambaye pia nilisikia Afande Wachira akiorder kwamba suspect ashuke aende kwa gari ya Sudi.
Huyo suspect alishuka?
Alishuka.
Umeeleza mahakama kwamba Sergeant Wachira aliamri suspect ashuke.
Ashuke na afungwe mkono. Yes, Your Honor.
Uliona akifungwa mikono?
Sikuona.
Mara ya mwisho huyo suspect kumuona uliona akifanya nini?
Nilimwona akishuka kwa gari yetu tu.
Kwa nini haungeweza kumuona akielekea upande wa gari wa Sudi?
Kwa sababu sikuwa nimeshuka kwa gari na pia nyuma ya gari yetu kuna hema.
Nyuma ya gari yenyu, sema gari yenyu ni gani?
Gari ambayo ilikuwa inadriviwa na driver Chimirmir. Kulikuwa na hema nyuma, so singeweza kuona.
Baada ya suspect kushuka na kuamrishwa, nini kikatukia?
Baada ya suspect kushuka, wale ambao askari wale ambao walikuja na Sudi walikuja wakaungana na sisi kwa gari hiyo ya driver Chimirmir.
Unaweza kumbuka walikuwa askari wangapi?
Siwezi kumbuka ni askari wangapi kwa sababu walikuwa wengi.
Okay. Wakajiunga kwa lile gari ambalo mlikuwa mmeabiri la Chemirmir.
Yes, Your Honor.
Kisha?
Kisha Afande Wachira akawapea brief ya kazi ya ambaye ilikuwa tunaenda kufanya hiyo ya joint operation. Ilikuwa short brief na tukaelekea Vietnam area.
Mlichukua takribani muda upi pale Calvert?
Calvert, it was around 5 to 10 minutes.
Around 5 to 10 minutes.
Yes, Your Honor.
Baada ya briefing nini kikatokea?
Baada ya briefing tulielekea upande wa Vietnam ambaye tulifika Cattle Dip area.
Mlifika wapi?
Cattle Dip area
Cattle Dip area.
Is within the park.
Cattle Dip area is where?
Within the park. Ambaye tulishuka wote
Mlishuka kutoka wapi?
Kutoka kwa gari ya driver Chimirmir tukielekea hiyo operation ambaye pia tulikutana na askari wengine wakajiunga na sisi.
Unakumbuka idadi ya hao askari pale Cattle Dip?
Sikumbuki walikuwa wangapi.
Kumbuki walikuwa wangapi?
Yes, Your Honor. Tukaungana na wao tukaenda Vietnam where we did a successful operation by recovering 9 suspects.
Wewe binafsi uliweza kushika suspect yote pale Vietnam?
Yes, Your Honor.
Ulishika wangapi?
Nilishika suspect mmoja.
Uliweza kushika suspect mmoja.
Yes, Your Honor.
Unakumbuka huyo suspect ulishika?
Namkumbuka. Yes, Your Honor.
Unamkumbuka kwa njia ipi?
Alikuwa amevaa nguo ya blue juu na short ya black. Yeah, na pia nakumbuka sura yake.
Ushaiona huyo suspect ambaye ulishika pale Vietnam?
Nishaimwona, Your Honor.
Ulimuona wapi?
Nilimwona akija kuwitness kotini.
Okay. Kwa hivyo mlikuwa na successful arrest pale Vietnam.
Yes, Your Honor.
Baada ya arrest nini kikatukia?
Baada ya arrest, 7 walibebwa na boat ambaye wawili tulikuja na wao kwa gari.
Gari lipi?
Gari ambayo ilikuwa inaendeshwa na driver Chimirmir.
Pale Vietnam kwa ujumla kulikuwa na magari ngapi?
Kulikuwa na gari moja ya driver Chimirmir.
Gari ipi? Okay. Baada ya kutoka Vietnam mkaelekea wapi?
Baada ya kutoka Vietnam, gari ilifanya msafara wa 2 ambaye Kuelekea Old Main Gate.
Kuelekea wapi? Old Main Gate iko wapi?
Old Main Gate is within the park.
Old Main Gate is within the park.
Yes, Your Honor. Ambaye mimi nilikuwa kwa safari ya kwanza na wale arrest wawili tuliwabeba kwa gari na askari wengine ambaye tulifikishwa mpaka kwa wale ambao walishushwa na boat Old Main Gate.
Wale walishushwa kwa boat walikuwa wangapi?
Walikuwa wa 7.
Saba.
Yes, Your Honor.
So wasaba walikuwa kwenye boat na wawili walikuwa kwenye
Yes, Your Honor. Kwa gari, tulikuja na wao kwa gari.
gari la nani?
Gari ya driver Chemirmir.
Pale Old Main Gate kulikuwa na ujumla wa magari ngapi?
Mmoja.
Gari ipi?
Ya driver Chemirmir.
Ya driver Chemirmir.
Yes, Your Honor.
Mlipokuwa pale Old Main Gate, nini kikatendeka?
Wakati mimi nilifika Old Main Gate na wale askari wengine na arrest wawili, gari ilirudi ikachukua wale maaskari ambao walibaki pale chini, ikawaleta pia na wao, ambaye tulieka wale suspect wote wakati gari ilifika kwa gari, tukawapeleka investigation area for processing.
Hapo Old Main Gate
Yes, Your Honor.
mlikuwa mmezuia hawa suspects mliwashika Vietnam kwa njia ipi?
Walikuwa wamesimama.
Walikuwa wamesimama.
Yes, Your Honor.
Wewe binafsi ulihusika kwa kuwapeleka, umesema baada ya kutoka pale Old Main Gate mkawapeleka wapi?
Tuliwapeleka investigation area for processing.
Wewe binafsi ulihusika kwa kupeleka wale suspects investigation office?
Nilihusika.
Mlipofika pale investigation office nini kikatukia?
Wakati tulifika investigation office, tuliwapeana kwa watu wa investigation wafanyiwe processing.
Ulihusika wewe kama Isaac kuprocess hao suspects?
Sikuhusika. Yes, Your Honor.
Baada ya hao kukuwa process nini kikatukia?
Baada ya wao kuwa processed, nilikuwa kwa mmoja ya wale askari ambao waliambiwa wawasindikize kuwapeleka Bondeni Police Station, ambaye they were booked, na mimi nikarudi kambi.
Kwa hivyo umeeleza mahakama ulikuwa Vietnam,
Yes, Your Honor.
ukaenda Old Main Gate na ukatoka Old Main Gate ukaenda investigation.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Mara ya mwisho kuona gari la Sudi lilikuwa wapi?
Mara ya mwisho kuona gari ya Sudi niliona at sewage area
Saa ngapi?
around 11:00 hours.
Around 11:00 hours.
Yes, Your Honor.
Hawa suspects baada ya kutolewa investigation walipelekwa wapi?
But
Hawa watisa ambao mliwashika
Bondeni Police Station.
Bondeni Police Station.
Yes, Your Honor.
Ulihusika kwa kuwapeleka Bondeni Police Station?
Nilihusika.
Walifika Bondeni Police Station kama saa ngapi?
Jioni.
Unaweza kumbuka masaa?
Siwezi kumbuka masaa.
Kwa hivyo shughuli yako ya hiyo siku iliisha saa ngapi?
Iliisha after kupeleka wale arrest Bondeni Police Station.
Iliisha baada ya kupeleka hao arrest Bondeni Police Station.
Yes, Your Honor.
Unafahamu kwa nini uko mbele ya mahakama siku ya leo?
Nafahamu.
Elezea mahakama ni kwa nini uko mbele ya mahakama, uko mbele yake.
Niko mbele ya koti hii kwa sababu nimechajiwa na abduction with intention to confine Brian Odhiambo.
Wewe binafsi unajua huyu Brian Odhiambo?
Simjui.
Yule suspect ambaye muli arrest pale sewage area ni Brian Odhiambo?
Si yeye.
Unajuaje si Brian Odhiambo?
Najua kwa sababu Brian Odhiambo nimekuwa nikiona picha zake kwa mtandao na pia kwa mabango kama hii yenye imeonyeshwa hapa saa hii. Ni mtu tofauti sana na yule ambaye tulimshika.
Ni mtu tofauti na yule ambaye mlishika.
Yes, Your Honor.
Na huyu mtu ambaye mlishika ulimuona mwisho wapi?
Mtu ambaye nilimshika nilimwona mwisho sewage area akihandover kwa Sudi.
Kabla ushtakiwe na hili kosa, umehusishwa kwa uchunguzi wote na DCI ama polisi?
Nimehusishwa.
Unaweza elezea koti ulihusishwa lini?
Naweza. Tarehe 22 mwezi wa Januari 2025 nilienda DCI kuandikisha statement.
Tarehe 22
Mwezi wa Januari 2025.
ulienda wapi?
DCI kuandikisha statement.
Hiyo tarehe ndio.
Nilikuwa kazi.
Kwa hivyo ulienda kuandikisha statement saa ngapi?
Around 22:00 hours.
Around 22:00 hours. Hiyo ni usiku saa 4.
Yes, Your Honor.
Nani aliye record hizo statements?
Mwenye record statement yangu simkumbuki ila nakumbuka mkubwa yake.
Unaweza mkumbuka kwa jina?
Yes, Your Honor.
Anaitwa vipi?
Muhuri.
Mr. Muhuri aliweza kukueleza sababu ya wewe kuandika hizo statements?
Alinieleza.
Alikueleza sababu ni ipi?
Kuandikisha statement kusaidia kwa uchunguzi kwa suspect aliyepotea.
Kwa suspect aliyepotea.
Yes, Your Honor.
Kwa lile chumba la kuandikia statement, mlikuwa watu wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Mimi na ambaye alikuwa ananiandikisha statement.
Na yule aliyekuwa anakuandikisha statement ni nani?
Simjui kwa jina ila namkumbuka kwa sura.
Uliweza kuelezwa haki yako ya kubaki kimya?
Sikuelezwa.
Uliweza kuelezwa kwamba unahitaji kuwa na wakili statement ikiandikwa?
Sikuelezwa.
Uliweza kuelezwa kwamba chochote utakachosema kitatumika ama kinaweza tumika mbele ya mahakama dhidi yako?
Sikuelezwa.
Unaweza kumbuka hizo statements ziliandikwa saa ngapi?
Iliandikwa usiku.
Iliandikwa usiku.
Yes, Your Honor.
Uliweza kupewa hizo statements ziliandikwa kwa njia ipi?
Nilikuwa naulizwa swali nikijibu.
Unaulizwa swali ukijibu.
Nikijibu. Yes, Your Honor.
Kwa hivyo haukupatiwa ruhusa ya kujieleza.
Yes, Your Honor.
Uliweza kusomewa hiyo statement ama kupewa fursa ya kusoma hizo statement baada ya imeandikwa
Sikupewa.
au kupewa?
Yes, Your Honor.
Uliweza kuweka sahihi yako kwa hizo statements?
Yes, Your Honor.
Kwa nini uliweka?
Kwa sababu alitaka niweke sahihi.
Unaeleza mahakama Muhuri alitaka uweke sahihi.
Niliandikishwa statement tofauti na Muhuri.
Hali yako ya kiafya ilikuwa vipi hiyo siku ulikuwa unaandika statement?
Kulikuwa na uchovu.
Kulikuwa na uchovu.
Yes, Your Honor.
Baada ya hizo statements kuandikishwa, nini kikatukia?
Baada ya statement kuandikishwa, mkubwa wa DCI alitueleza kwamba anabaki na sisi na tukapelekwa Central Police Station.
So baada ya kuandika statement mkapelekwa Central Police Station.
Yes, Your Honor.
Ulikuwa unajua kwamba ungeenda Central Police Station siku hiyo?
Sikuwa najua.
Ulihisi vipi?
Sikuhisi vizuri kwa sababu sikuwa natarajia kupelekwa Central Police Station.
Huko unatarajia kupelekwa Central Police Station.
Yes, Your Honor.
Bali na hiyo tarehe 22 Januari 2025, umekuwa na mikutano yoyote ama umehusishwa kwa uchunguzi yoyote na polisi ama DCI?
Yes, Your Honor.
Ulihusishwa kwa mkutano mwingine lini?
Tarehe 27 Januari 2025.
Sababu ya hiyo mkutano ilikuwa nini?
Identification Parade.
Ulielezwa ni kwa nini hiyo identification parade ilikuwa inafanywa?
Nilielezwa.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna wale ambao walisema ya kwamba waliona wale washukiwa ambao walishika Brian Odhiambo na wangekuwa wanaweza wakiwaona wanaweza watambua wao.
Wewe kama Isaac Ochieng,
Yes, Your Honor.
uliweza kuhusishwa ama kuwekwa kwenye lile line ya identification parade?
Yes, Your Honor.
Matukio ya hiyo identification parade yalikuwa gani?
None of us was identified.
Wewe kama Isaac Ochieng, matukio ilikuwa ipi kukuhusu?
I was not identified, Your Honor.
Kuna afisa kutoka Safaricom ambaye alileta call logs mbele ya hii mahakama, unakumbuka?
Nakumbuka, Your Honor.
Hizo call logs zilikuwa zinatumika mbele ya hii mahakama na iko na namba yako. Ulipeana idhini yoyote namba yako kutumika kwa uchunguzi?
Sikupeana.
Kwa hivyo nambari lako lilitumika bila ufahamu wako na idhini yako.
Yes, Your Honor.
Unahisi aje kuhusiana na hayo?
Kudhulumiwa.
Unahisi ulidhulumiwa?
Yes, Your Honor.
Kwa hivyo siku hii ya leo umeelezea mahakama yaliyotukia, na kuna ile statement ambayo uliandika tarehe 22 Januari 2025. Kati ya hiyo statement ambayo uliandika tarehe 22 Januari 2025 na yale ambayo umeelezea mahakama siku ya leo, ungependa mahakama iweke uzito wapi?
Ningependa mahakama iweke uzito kwa yale ambayo nazingatia kotini kwa sasa.
That's all.
Vietnam. Mlipowafikisha sehemu inaitwa Old Main Gate, mliwachapa na kuwalaza chini. Je, ni kweli?
Si kweli,
Kwa nini unasema si kweli?
kwa sababu sisi hatupigi watu.
Bwana Ochieng, huu ushahidi unaopeana leo mbele ya hii mahakama ni ushahidi wako?
Yes, Your Honor. Ni ushahidi wangu.
Haukulazimishwa na mtu yoyote kuja kuongea ama kueleza mahakama namna unavyoongea leo.
Sikuelezwa na mtu yeyote.
Umeeleza mahakama kwamba baada ya kukutana mara ya mwisho ya wewe kukutana na Driver Sudi ilikuwa hapo CH area.
Yes,
Baada ya hilo tukio, lini tena ulikutana na Driver Sudi?
Tarehe 22 Januari 2025.
Mulikutania wapi?
Tulikutania DCI kuandikisha statement.
Je, pengine kuna nafasi yoyote ulipata kumuuliza driver Sudi kwamba yule mshukiwa uliomkamata alienda wapi ama nini ilifanyika juu yake?
Nilimuuliza ila hakunijibu.
Ukieleza mahakama kwamba ulimuuliza ila hakukujibu, inaweza kuwa ni ujeuri upande wake.
Si ujeuri.
Kwa nini hakukujibu?
Kwa sababu tulikuja pale tulienda kuandikisha statement hakukuwa na nafasi ya yeye kunieleza.
Kuna shahidi mmoja alikuja hapa akaeleza kwamba yeye alikuwa na aliona tukio la askari wa KWS wakimkamata mshukiwa anaitwa wakimkamata mtu anaitwa Brian Odhiambo. Je, ni kweli?
Si kweli.
Alieleza mahakama kwamba yeye alikuwa akikata nyasi wakati wa tukio hilo ndani ya park. Je, ni kweli?
Si kweli.
Kuna shahidi mmoja alieleza hapa mahakamani kwamba walipokuwa sehemu ambayo inaitwa Calvert, aliona gari ya Sudi ikirudi tena kwa mara ya pili. Je, ni kweli?
Mimi sijui.
Nakuuliza, ni kweli ndio au la?
Rudia swali lako.
Kuna shahidi mmoja kati ya wale washukiwa 9 mliowashika alieleza hapa mahakamani kwamba wakati mlipowafikisha sehemu hiyo inayoitwa Calvert, gari ya Sudi ilirudi ikiwa na Brian Odhiambo hapo ndani. Je, ni kweli?
Si kweli.
Kwa nini unasema si kweli?
Kwa sababu gari ya Sudi haikurudi na pia hatukushika Brian Odhiambo.
Ulikuja jua lini kwamba kuna mtu anaitwa Brian Odhiambo amepotea?
Wakati nilipangwa kwa kazi ya riots,
Elezea mahakama riots ya vipi yani?
kulikuwa na maandamano ambayo watu waliandamana kwamba kuna suspect ambaye amepotea anaitwa Brian Odhiambo.
Lakini mashahidi waliokuwa hapa kotini wameeleza kwamba waliandamana kwa sababu ya kwamba Brian Odhiambo alipotea chini ya mikono ya KWS. Je, ni kweli?
Si kweli.
Unaweza eleza mahakama nambari yako ya simu ni gani?
Naweza eleza.
Ni gani?
07 45 33 13 94.
Kuna askari, kuna expert wa Safaricom alitoa ushahidi hapa kotini akaeleza kwamba namba yako ya simu ilikuwa karibu na simu ambayo alikuwa ameibeba Brian Odhiambo. Je, ni kweli?
Si kweli.
Kwa nini unasema si kweli na huu ni utafiti umefanyika ukahakikisha kwamba simu yako ilikuwa karibu na namba ya Brian?
Kwa sababu mimi sikumshika Brian Odhiambo na sikuwa na yeye.
Nimesoma statement yako ambayo uliandikisha kwa DCI. Inaeleza kwamba ulieleza wazi kwamba kulikuwa na mkatanyasi wakati wa hilo tukio la kumshika huyo suspect. Unaweza eleza nini mahakama kuhusu hilo jambo?
Si kweli.
Lakini hii ni statement yako mwenyewe ambayo uliandikisha.
Statement ni yenyewe niliandika usiku nikiwa nimechoka.
Kuna wakati mahakama ilitembelea sehemu ya tukio. Je, ulikuwa katika hiyo siku ambayo tulitembelea hiyo sehemu ya tukio?
Sikuwa.
Mbona haukuwa na ilikuwa ni lazima uwepo hapo?
Tulienda na koti lakini tuliambiwa tutoke for the security purposes.
Unajua kwamba itakuwa umekosea mahakama, kwamba mahakama iko sehemu na wewe unahitajika kuwa pale na hukuwa.
Rudia swali lako.
Unajua kwamba itakuwa umekosea mahakama, kwamba mahakama ilikuwa sehemu ambayo wewe unahitajika uwepo wako na wewe haukuwa.
Sikupati.
Unajua itakuwa umekiuka amri ya mahakama kwamba siku mahakama ilipokuwa katika hiyo sehemu ambayo inadaiwa kwamba Brian Odhiambo alikamatwa na wewe haukuwa. Unajua itakuwa ni makosa.
Let that question end at his presence.
Yes?
Let the question end at whether he was present or not.
Okay.
What the court will perceive,
Okay, no problem.
or otherwise issues you can submit on, or you leave it to me.
Thank you so much. I stand guided. Kuna shahidi mmoja ameeleza hapa mahakamani kwamba mshukiwa kwa jina la Brian Odhiambo ambaye ndio tuko hapa mahakamani kwa hiyo kesi alishikwa nje ya park. Je, ni kweli?
Si kweli.
Repeat the question.
Kuna shahidi ameeleza hapa mahakamani kwamba mlimkamata Brian Odhiambo nje ya park. Je, ni kweli?
Si kweli.
Kwa nini si kweli?
Kwa sababu yule suspect ambaye tulishika hakuwa Brian, na pia suspect tulimshika ndani ya park.
Bwana Ochieng, wewe ni dini gani?
Mkristo.
Kristo halisi.
Yes, Your Honor.
Unajua kwamba kusema uongo ni makosa mbele ya Mungu?
Najua.
No further questions.
Thank you.
Sasa yote unasema uliweza kumuuliza Muhuri kupitia wakili wako wakati Muhuri alikuwa hapa?
Rudia swali lako.
Nauliza, umesema ni uongo, umesema sahihi si yako. Na kuuliza Muhuri akiwa hapa, uliweza kupitia kwa wakili wako kumuuliza maswali haya yote, kwa sababu hayuko hapa kujitetea kwa sahihi?
Sikumuuliza.
Ni kwa nini?
Rudia.
Ndio nakuuliza, mbona hukumuuliza? Wakili wako alikuwa hapa. Umesema hii si sahihi yako, umesema hukuweza kujulishwa, inafaa unaweza ushahidi ambao unatoa utatumika, na umesema pia hii si sahihi yako, na nakuuliza Muhuri alikuwa hapa, mbona kupitia wakili wako hungeweza kumuuliza maswali haya kuhusu statement yako?
Kwa sababu sikuwa na habari.
Kwa sababu uko na habari.
Yes, Your Honor.
Vile vile umeulizwa hapa kama Safaricom waliweza kama ule mtafiti wa aliyekuja hapa wa Safaricom aliweza ulisema ulidhulumiwa kwa nambari yako kutumika bila wewe kujua. Uliweza kumuuliza mtafiti huyo ama kupinga ushahidi wake kwa kuwa hakuwa amekujulisha?
Kwa sababu sikuwa nimejulishwa
Hakuwa umejulishwa nini?
kwa uchunguzi wa nambari yangu.
Una habari kuwa afisa wa polisi anaweza chunguza nambari yako wakati wowote kupitia idhini ya koti?
Sina habari.
Una habari, sawa. Na ulianza ukataja ukasema mlienda Rhino monitoring. Hiyo ni nini
Rhino monitoring ni kufanya monitor kwa rhino.
kwa Rhino?
Yes, Your Honor.
Hebu tuelezee, kwa mfano rhino moja ikipotea, nini itakufanyikia wewe kama, ama ifariki na wewe ulikuwa unastahili uichunge, wewe kama Afisa ama ranger wa KWS, nini inafanyika?
Objection, Your Honor. It's not relevant to the case before.
You know, this is a cross-examination, and he mentioned rhino monitoring. So I want to bring out the aspect of that monitoring.
Just proceed and draw some relevance so that we don't move away from the case.
Yes. Okay, very, very, very well, Your Honor. Yes. Tueleze majukumu yako kama afisa wa ranger upande wa rhino monitoring ili tuweze kuelewa.
Jukumu yangu ni kujua kila siku asubuhi rhino iko sawa na pia kujua wako. Yeah.
Kwa hivyo ni jukumu lako kuhakikisha kuwa kama umeandikwa kama uko hiyo siku inafaa ukue rhino monitoring, ni jukumu lako kuhakikisha rhino ziko sawa na alafu unapeana ripoti, sivyo?
Yes, Your Honor.
Aya. Kwa hivyo huyu mtu ambaye mlimshika, unamfahamu Ranger Lual Gordon? Nimesikia ukimtaja.
Namfahamu.
Unamfahamu?
Yes, Your Honor.
Una habari Lual Gordon alikuwa hapa akatuambia mbele ya mahakama kuwa mkishika yule mtu kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakata nyasi. Unafahamu hivyo?
Hiyo ni kulingana na yeye.
Ndio nakuuliza na kuna kufahamisha, unafahamu ni ndio ama hapana? Unafahamu?
Mimi narudia swali lako.
Ulikuwa hapa. Ulikuwa hapa Lual Gordon akitoa ushahidi. Unafahamu kuwa Lual Gordon alisema kuna mtu alikuwa anakata nyasi mkishika yule mtu?
Nafahamu.
Unafahamu. Na unafahamu pia yule mtu ambaye alikuwa anakata nyasi alikuja akatoa ushahidi hapa? Unafahamu?
Nafahamu.
Kwa hivyo unakubaliana nami yule mtu ambaye alikuwa anakata nyasi aliweza kuona kile kitu ambacho kilitendeka?
Sikubaliani na wewe kwa sababu mimi sikumuona.
Huyu mtu ambaye mlimshika, hebu tuelezee mlimshika kivipi?
Mtu ambaye tulimshika aliodiwa na alikomandiwa na Alexander Lorogoi a stop ambaye alikubali kuarestiwa na akasimama, tukamshika yeye.
Kwa hivyo mlimwambia stop, akastop.
Yes, Your Honor.
Pia wale wa Vietnam area pia hao tisa mliwaambia stop, pia wakasimama.
Tuliwashika kwa maji wale.
Ndio sasa pia waliwaambia simameni, pia wakasimama pia hao.
Inategemea
Ulichukua muda gani kushika huyu mtu?
mtu mgani?
Huyu mtu ambaye unasema mlimshika Sewage area?
Muda around 3 minutes.
Around 3 minutes.
Yes, Your Honor.
Na hapa pale ambapo mlienda mkimpeleka kwa, msema Calvert area, gari la Sudi lilikuja saa ngapi? Ama nani alifika hapo wa kwanza?
Tulifika wa kwanza, gari ya Sudi ikatufuata nyuma.
Ikawafuata nyuma.
Yes, Your Honor.
Na umesema arrangement, seat arrangement ni back to back kweli?
Yetu seat arrangement ni back to back.
Ayo huyu mtu ambaye mlimshika alikuwa kwa hilo gari?
Alikuwa kwa gari yenye tulikuwa na driver Chimirmir.
Naam. Na aliposhuka nani alimchukua?
Wale ambao walikuwa chini
Wale ambao walikuwa chini, unaweza tutajia majina?
siwezi taja kwa sababu by that time sikuwa nawajua kwa majina.
Uko unawajua kwa majina.
Yes, Your Honor.
Sasa walipomchukua walimfanyia nini?
Sijui kwa sababu sikuona.
Kwa sababu hukuona.
Yes, Your Honor.
Wewe si jukumu lako ukishika mtu ni hivyo, si ndio?
Inategemea.
Nijibu swali, ndivyo ama la? Ukishika mtu hufai kufuatilia kile kitu ambacho kitafanyika baadaye.
Na ni jukumu langu pia kufuatilia.
Aya, vizuri. Kwa hivyo nakubaliana na mimi ni jukumu lako kwa sababu ulipeleka watu mpaka station hiyo siku jioni, jukumu lako ufuatilie huyu mtu alienda wapi ama ako wapi.
Inategemea kwa sababu pia
Nijibu swali ndio ama la. Huyu mtu ambaye mlishika, kwa hivyo ni jukumu lako ufuatilie wakati ulikuwa unapeleka wengine station, ujue huyu mmoja ako wapi.
inategemea.
Kwa hivyo ni jukumu lako, ndio ama la?
Si jukumu langu.
Sasa sio jukumu lako.
Na umesema unakumbuka huyu mtu ambaye ulimshika Vietnam, unamjua jina?
Simjui jina.
Na unaweza tuelezea ni mgani huyo ambaye alikuja kwa mahakamani? Umesema alikuja mahakamani, ni mgani, ni yupi?
Simjui jina ila namkumbuka kwa sura.
Ndio nasema kwa sababu tunataka tujue ni mgani, walikuja wawili, ni mgani
Ni yule ambaye alikuwa anasema alienda kusaidia suspect ndani ya mbuga.
ndani ya mbuga.
Yes, Your Honor.
Kwa hivyo ni 14. Ni huyo, yeah. Ni yule ambaye alisema aliweza kuona eneo la Old Main Gate Summit area.
Yes, Your Honor.
Ni yule. Na pia alisema kwa ushahidi wake, alisema uliweza kuwa na kiboko ambaye Senior Sergeant Wachira alichukua na akampiga nayo. Ni kweli?
Si kweli.
Na umeulizwa hapa kama uliweza kuuliza Sudi huyu mtu alienda hapo. Uliyemuuliza?
Niliwahi muuliza,
Na akakwambia aje?
hakunipea jibu.
Hakupea jibu mpaka wale waje kupatia jibu. Haujui pale mtu ambaye huyo mtu ambaye mlishika hako.
Yes, Your Honor.
Haujui pale ambapo hako.
Yes, Your Honor.
Kwa hivyo huyu mtu ambaye mlishika, unaambia koti si jukumu lako, na wewe ndio ulimshika huyu mtu ambaye mlishika. Unaambia koti kuwa ni ushahidi wako kuwa si jukumu lako ujue huyu mtu ambaye ulishika alienda wapi.
Kuna chain of command, Your Honor.
Na hapa nijibu swali. Ni jukumu lako ama si jukumu lako?
Kwa hiyo siku haikuwa jukumu langu.
Haikuwa jukumu yako. Ni jukumu la nani?
Nilikuwa na in charge ambaye tulikuwa na yeye.
Kwa hivyo mkishika wale watu ambao ulifikisha 9 kwa station, ilikuwa jukumu ya nani?
Bado ilikuwa jukumu ya Afande Wachira ambaye ni in charge.
Ni ilikuwa jukumu ya Afande Wachira. Huyu mtu ambaye anaitwa Dennis ushahidi, na kulikuwa na wengine pia kulingana na ile OB ambayo ilitolewa kama ushahidi, ilionyesha kuwa walipelekwa hospitali na walikuwa wameshikwa na KWS na waliweza kupigwa.
Yes, Your Honor. Sijui kwa sababu wale ambao tuliwashika hatukuwapiga.
Na Dennis, hamkushika Dennis? Dennis Juma Oweri?
Mimi simjui.
Ndio nasema hamkumshika, alikuwa mshahidi hapa na OCS aliweza pia kutoa ushahidi, nyinyi ndio mlimleta.
Labda nionyeshwe yeye ndo nitamtambua tulimshika yeye.
Kwa hivyo sio hujui kama ulimshika Dennis Juma Oweri.
Yes, Your Honor.
Haya, umesema ulipeleka watu 9 bondeni, ulipeleka watu, unaweza kuwa unawajua kwa sababu unasema unawakumbuka, uwakumbuki. Unaweza kuwa unajua watu 9 ulipeleka bondeni, uwajui.
Siwajui. Yes, Your Honor.
Huwezi wakumbuka.
Nakumbuka wale ambao niliwashika.
Na hawa 9 wenye mlienda nao bondeni uwakumbuki.
Siwakumbuki.
Na unaweza tuambia ulishika nani kule Vietnam area?
Simjui jina.
Mjui jina.
Yes, Your Honor.
Mbona?
Kwa sababu sikumuuliza jina yake.
Na huyu wa sewage area unamjua jina?
Simjui.
Umjui jina? Kwa nini?
Yes, Your Honor. Sikumuuliza pia.
Hukumuuliza pia.
Yes, Your Honor.
Na huyu wa sewage area nakuuliza, uliweza kufuatilia baada ya hapo huyu mtu alienda wapi?
Sikufuatilia.
Hukufuatilia. Je, mlipokuwa pale Calvert area, gari la nani liliondoka kwanza?
Gari yetu ya ambayo ilikuwa inadriviwa na driver Chimirme.
Na lile lingine lilikuwa na nani?
Afande Abdurrahman Sudi.
Abdurrahman Sudi. Na alikuwa na nani? Ulitaja kuwa kuna maafisa waliweza kushuka akakuja kwenu. Alikuwa na nani?
Wale ambao alikuja na wao tulipanda na wao kwa gari wote, so sijui alikuwa na nani, ila wale ambao alikuja nao tulipanda na wao wote.
Na ni ushahidi wako mbele ya mahakama, huyu mtu ambaye mlishika sewage area mlimwacha na driver Sudi.
Yes, Your Honor.
Nataka utuelezee kutoka Old Main Gate mpaka Investigations Office kwenyu ni umbali upi?
Rudia swali lako.
Kutoka Old Main Gate, mahali ambapo hawa watu nasema mliweza kuwafikisha kutoka Vietnam area na Investigations Office ni umbali upi?
Around si mbali vile.
Si mbali. Na
What distance?
tupatie distance. Jaribu ku
Around 700 meters.
Na washahidi Dennis Juma Oweri na Michael Kiptirono, ule ambaye unasema ulishika, walikuwa hapa mbele ya mahakama wakasema kuwa Driver Sudi aliweza kuja pale na gari. Hebu tuelezee nini kinaweza fanya Driver Sudi asipeleke mfungwa Investigations Office, ila akamuingiza ndani ya akaingia ndani ya park badala ya kupeleka mtu ambaye mlishika Investigations Office.
Mister, let's not go there. Press
Sorry, nauliza nini kinaweza fanya mtu asipelekwe Investigations Office?
Just ask. You want us to do hypothesis?
No, Your Honor. Sorry, Your Honor.
You want? Yes.
Sorry, Your Honor, I stand guided.
Just rephrase your question to what he can respond to without that asking him to imagine.
Very well, Your Honor. Very well, Your Honor.
Yes.
Hii Old Main Gate na Summit ni umbali gani?
Around 700 meters.
Around 700 meters.
Yes, Your Honor.
Your Honor, I believe that is all from me. My colleague will take over.
Is going first for the victims.
I thought ODPP is still on their feet.
Just a brief question. Hebu tuambie namba yako ya kitambulisho
3975 6830.
na pia uconfirm namba yako ya simu ni 07.
3975 6830.
Confirm pia namba yako ya simu ni 0745 33 19 94.
Ni 0745 33 13 94.
Una confirm pia ya kwamba huu mtu ambaye mlishika hapo sewage area hakuwa baadhi ya wale watu ambao wewe ulipeleka station.
Hakuwa.
Na mara ya mwisho wewe kumwona ilikuwa lini?
Sewage area.
Ulimwacha kwa mikono ya nani?
Sudi.
Na Sudi ni afisa wa KWS.
Yes, Your Honor.
Umesema ya kwamba wakati mlimshika ulimweleza haki zake.
Yes, Your Honor.
Na specifically umesema ulimweleza ako na haki ya
Kunyamaza
ulizungumza na yeye,
wakati nikimfanyia search.
ulimhoji.
Sikumhoji. Nilimshtuka na nilimfanyia search nikimweleza tumempata kwa park bila idhini.
So ulijuaje hana idhini?
Nilimfanyia search sikumpata nayo.
Na umesema una confirm pia alikuwa amevaa nguo nyeusi.
Alikuwa amevaa nguo nyeusi chafu chafu.
Na umesema ya kwamba alikuwa mtu ambaye alicooperate na nyinyi.
Alicooperate.
So alicooperate wakati upi?
Alicooperate kwa sababu alisimama na akakubali arrest.
Kuna sababu yoyote haukufanya shughuli kujua ni nani huyu ambaye mlishika?
Sikufanya.
Kwa nini?
Kwa sababu pia tulikuwa na kazi ingine ambayo tulikuwa Tulikuwa tunaelekea kufanya Vietnam ambayo was an operation.
Umesema mlikaa hapo mkingojea gari. Kuna sababu kama alikuwa mtu ambaye ana cooperate, kuna sababu yoyote haukushughulika?
Hatukungoja gari.
Kuna sababu yoyote haukushughulika kujua nani huyu unashika?
Arudia swali lako.
Kuna sababu yoyote haukushughulika kujua ni nani ambaye ulishika?
Kuna sababu?
Sababu gani?
Kwa sababu tulikuwa kwa haraka pia, na pia huwa wanajulishwa kwa sababu ya reason ambayo wameshikwa kwa investigation area wakifanyiwa processing.
Kwa hivyo vile uko hapa huwezi tuambia kwa uhakika ni nani ulishika.
Kwa hakika najua mwenye nilimshika.
Ulishika nani?
Nilishika arrest.
Ambaye ni nani? Ulishika nani?
Simjui jina.
Umetueleza unajua ni nani. Ulishika nani?
Nimesema namkumbuka kwa sura.
Unaufahamu kuwa permit ya kuwa ndani ya park inaweza kuwa kwa simu, inaweza kuwa electronic.
Nafahamu.
Ulibainisha hiyo?
Mimi nikimfanya search sikumpata na simu.
Ulibainisha
Kubainisha?
kitu yote kama alikuwa na permit kwa whatever form?
Suna, ukiwa na permit unafaa unaonyesha ukiwa umeshikwa.
Ulibainisha? Wewe unasema ulimweleza tu haki zake. Nataka kujua kama ulizungumza naye
Nilimzungumza naye nikimweleza ameingia park bila idhini.
akakujibu aje?
Hakujibu.
Eh?
Hakujibu.
Na huyu ni mtu ambaye mnasema alikuwa cooperative.
Alicooperate kwa sababu alisimama tukamfanyia arrest.
Kwa hivyo yeye alisimama, lakini ukimuuliza maswali hakujibu.
Hakunijibu.
Hivyo ndio unataka koti iamini.
Yes, Your Honor.
That is all.
No one, absolutely no one, was injured.
Yes, Your Honor.
Is it also your testimony that if there was an OB entry to the effect that there was anyone injured and taken to hospital, then that entry would be erroneous?
I don't know, Your Honor.
The question is this: would it be your testimony then that if there was an entry indicating that anyone was injured, that entry would be erroneous?
I was not among those people who entered in the entry, so I couldn't know if
There are people you took to Bondeni.
Yes, Your Honor.
You had them booked in.
Yes, Your Honor.
An OB entry was made.
I was not at the OB entry. I only escorted them to Bondeni Police Station.
Did you see them being booked in?
No, Your Honor.
You did not see anyone being booked in.
Yes, Your Honor.
But you've given testimony to the effect that they were booked.
Because they were left there.
Now, just a moment. But you have testified that they were booked.
Yes, Your Honor.
How did you know that they were booked?
Yule ambaye amepelekwa polisi na akaachwa kwa police station, haezi akaachwa kama hajabukiwa.
Did you book them at the investigation office?
I didn't.
Is there a book for recording entries there?
Yes.
Did you book these arrests there?
No, Your Honor.
Did anyone book the arrests there?
Yes, Your Honor.
Who did that?
Investigation officers.
Who was the investigation officer?
I don't know the name.
You don't know their name.
Yes, Your Honor.
Are they the same people who inform others of the reason for the arrest?
Yes, Your Honor.
How do they know the reason for the arrest, yet they did not participate in the arrest?
They are, walikuwa na Afande Wachira.
Did you hear the question?
Yes, Your Honor.
You indicate that they are the people to inform people of the reason for their arrest.
Yes, Your Honor.
But how do they know why anyone has been arrested and then inform them of the reason of the arrest? Are they some gods of sorts?
No, Your Honor.
Who informs them?
The commander who was in charge of the operation.
Does the commander know every arrest that has been made?
He took notes on the arrests.
He takes notes of the arrests.
Yes, Your Honor.
So that then you're also telling the court that once you arrest, you inform the commander that we have arrested this one.
Inategemea
Na nini?
akiwa karibu na wewe.
On this occasion,
Yes, Your Honor.
when you made an arrest at sewage,
Yes, Your Honor.
did you inform the commander?
He knew.
He knew.
Yes, Your Honor.
Because he participated in it.
Yes, Your Honor.
He was present in it.
Yes, Your Honor.
He gave instructions.
Yes, Your Honor.
You followed his instructions.
Yes, Your Honor.
When you arrested, did you have cuffs?
No, Your Honor.
How do you restrain the 9 that you arrested?
We didn't restrain them.
No one was tied up?
Yes, Your Honor.
Where did you take the items that you recovered from this suspect?
We left him with. It was just an agunia where he tied on his stomach.
You left the items with the suspect.
Yes, Your Honor.
Do you ordinarily leave items with the suspects?
Yes, Your Honor.
You ordinarily leave the items with the suspects.
Yes, Your Honor.
What would you be producing in court as exhibits in the event they get there?
Thereafter, he was not, hakuwa amefanyiwa processing.
You know what I'm asking?
Yes, Your Honor.
You arrest a person, you let them be with their items. That's what you're telling the court.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
And later on, what happens? How do you recover them from them?
That one is being recovered after processing, when processing is going on.
So what is the intention of the search that you do on those you arrest? Why would you do a search?
The intention of the search, maybe anaweza kuwa amejiandama na kitu ambacho anaweza kuwa anaweza kukudhuru nayo ukiwa na yeye.
So you do a search to confirm whether this person is...
You know, if you are going to arrest someone, you don't know how the person is. So you must have a search for him or her.
I need that to sink. If you...
Pardon?
So I need you to repeat what you just said.
I've said if you are going to arrest someone, after arresting you have to conduct a search.
Yeah, that is in your force standing orders?
It is a must, Your Honor.
No, I'm asking, that is in your force standing orders?
Yes, Your Honor.
You could point us to any of that anywhere?
Pardon?
You could point us to where we can find that one that requires you to do a search?
Yes, Your Honor.
Do that kindly, so that we move.
In Kenya Wildlife Act law.
The Kenya Wildlife Act law.
Yes, Your Honor.
It requires you to do a search.
Yes, Your Honor.
Finally, I need to just understand one thing. You indicated from the point you arrested this person to the fence. Said,
200 to 250 meters.
which fence are you talking about?
I'm talking of fence ya nje.
Where did your car, was it car, motor vehicle stop?
At the trench.
At the trench. Where is the trench?
In the park.
Before, huh?
Trench is within the park.
Within the park.
Yes, Your Honor.
You have a trench before the fence or after?
There is a trench inside the park and the fence is after the trench.
I need you to also confirm something to me. Do you know where the Nawasco, yes, do you know where Nawasco has its premises at? Within or outside the park?
I don't know Nawasco.
You don't know where Nawasco is?
Yes, Your Honor. I've never came across a name known as Nawasco.
You do not know Nakuru Water and Sanitation Services Company Limited?
Yes, Your Honor.
Now, how well do you know the surrounding of the park?
Sewage area.
How well? Very well? Not so well?
Not so well.
You do not know that area so well.
Yes, Your Honor.
You now stop at that.
Na umefundishwa vile vile jinsi kisheria unatakikana kumshughulikia mshtakiwa ambaye ama mshukiwa ambaye amekamatwa.
Yes, Your Honor.
Hata unajua kumweleza haki zake wakati ameshikwa,
Yes, Your Honor.
na ukamweleza yule mshukiwa ambaye mlimkamata karibu na sewage area haki zake kama mshukiwa,
Nilimweleza sababu ambaye alifanya mimi nikamwarrest yeye.
ulimweleza.
Yes, Your Honor.
Na vile vile ulimweleza haki zake mpaka haki ya kunyamaza kama angetaka.
Yes, Your Honor.
Kwa hivyo unafahamu vipengele ya 49 na 50 ya katiba ya Kenya.
Sizifahamu zote.
Usifahamu, unaelewa kidogo.
Yes, Your Honor.
Unaelewa ile ya kunyamaza ukikamatwa na askari.
Na pia naelewa ya zingine.
Unaelewa zingine.
Yes, Your Honor.
Hata hii siku ulikuwa kwa DCI tarehe 22 mwezi wa Januari 2026, ulikuwa unaelewa haki yako ya kunyamaza na haki zingine.
Yes, Your Honor.
Asante Bwana Ochieng. Umethibitishia mahakama kwamba tarehe 18 mwezi wa Januari mwaka wa 2026 kule sewage area mkimkamata huyu mshukiwa ambaye alipotea, ulikuwa na Gideon Kirwa Chemirmir, yani PW6. Ni kweli ama si kweli?
Ilikuwa mwaka 25.
25, asante.
Yes, Your Honor.
18th of January 2025.
Yes, Your Honor.
Asante sana Bwana Ochieng. Hiyo tarehe 18 mwezi wa Januari 2025 mlikuwa na Gideon Kirwa Chemirmir PW6 hapo sewage area mkimkamata mshukiwa.
Yes, Your Honor.
Vile vile wewe ulikuwa na Brian Muniu PW7,
Yes, Your Honor.
na vile vile mlikuwa na Lua Gordon PW8.
Gordon Lual, si Lua.
Gordon nani?
Lual.
Gordon Lua, huyu ni PW8.
Yes, Your Honor.
Na kama Brian Muniu na Lua Gordon watasema kwamba walimwona mtu ambaye alikuwa anafyeka nyasi, alikuwa anakata nyasi ndani ya shirika la wanyamapori hapo sewage area,
Hiyo ni kulingana na yeye, mimi sikuona.
hiyo ni kulingana na wao.
Yes, Your Honor.
Kama wao waliona mtu alikuwa anakata nyasi, hiyo ni yao.
Yes, Your Honor.
Wewe kulingana na statement yako DCI ulisema vile vile uliona mtu alikuwa anakata nyasi, au kusema kwa statement yako.
Sikusema. Yes, Your Honor.
Your Honor, on behalf of the Law Society of Kenya and the family, we shall be marking his statement for identification.
I'll leave that limb of marking it. So kama statement yako inasema uliona mtu alikuwa anakata nyasi, hiyo maneno haukuandikisha.
Statement yangu mimi niliandikiwa, mimi si mwenyewe niliandikisha statement.
Wewe haukuandika statement.
Yes, Your Honor.
Asante. Na umeeleza mahakama kwamba kati ya sewage aliposhikwa yule mshukiwa na ua, yani fence ya nje, kuna karibu 250 meters distance apart.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Asante Bwana Ochieng. Tukiendelea, Bwana Ochieng,
Yes, Your Honor.
unasema wakati uliitwa kule DCI ulikuwa umechoka na ilikuwa usiku
Yes, Your Honor.
kiasi kwamba haungefahamu kile ambacho kilikuwa kinafanyika.
Kulingana na hiyo siku nilikuwa kazi mchana, nikakuwa tena kazi usiku. So tena siku ingine tena nimekuwa kazi mchana, ndo jioni tuliitwa DCI. So kulikuwa na uchovu.
Saa hizi unasikiaje? Unasikia kama umechoka ama uko shwari?
Kwa sasa hii niko sawa.
Au uko sawa kabisa?
Yes, Your Honor.
So yale ambayo unasema leo ni shwari.
Ni shwari kabisa.
Asante. Maelezo yangu kutoka kwa familia ya Brian ni kwamba okay, kutoka kwa familia ya Brian Odhiambo ni kwamba huyu Brian Odhiambo ambaye ni muhusika mkuu kwa hii kesi aliuawa kule ndani ya shirika la wanyamapori.
Yes, Your Honor. Sina habari.
Hauna habari. Na maelezo yangu vile vile ni kwamba wewe unajua alikozikwa Brian Odhiambo ndani ya Lake Nakuru National Park,
Sijui, hiyo ni maelezo yako.
na hata ushatumana ujumbe kwa mamake Brian na bibi yake Brian kwamba ukipewa pesa kidogo unaweza kuwaonyesha iliyo mwili ya Brian Odhiambo. Ni kweli si kweli?
Hiyo sio kweli.
Si kweli. Na saa hii ukipewa pesa kidogo utaonyeshana aliko.
Naonyeshana kile ambacho sijui.
Huyu mshukiwa alishikwa hii siku tarehe 18 Januari 2025 kwa sababu mlishuku alikuwa anaenda kuvua samaki kule Lake Nakuru National Park.
Hatukushuku.
Hamkumshuku.
Yes, Your Honor.
Mlimkamata kwa nini?
Aliingia park bila idhini.
Aliingia kwa park bila idhini.
Yes, Your Honor.
Wale watu walishikwa Vietnam, walishikwa kwa nini?
Yes, Your Honor. Waliingia park bila idhini, pia walipatikana wakifanya legal fishing.
Walikuwa wanafanya illegal fishing.
Yes, Your Honor.
Na nyinyi kama askari wa KWS hamtaki watu wavue samaki,
Yes, Your Honor.
kwa sababu samaki ni yenu peke yenu, mnataka kuuza peke yenu,
No, Your Honor. No, Your Honor.
mnataka kuuza na watu wengine.
Hatuuzi samaki, Your Honor.
Nataka nikuonyeshe statement hii. Ushasema sahihi si yako, lakini wewe utasoma tu hata kama haupendi. Wewe ni kazi yako ni kusoma. Pole pole, samahani. Sorry, Your Honor, the microphones from our media cousins are threatening to fall away. Bwana Ochieng, unaona hii nakala ya taarifa
Yes, Your Honor.
imeandikwa nini hapo juu?
Wapi?
Hapa hapa.
Statement under inquiry of number 12899 Ranger Isaac Ochieng Odhiambo.
Huyu Isaac Ochieng Odhiambo ambaye ameandikwa ni wewe.
Yes, Your Honor.
Ni wewe. Na iko sahihi, iko hapa
Hiyo sio sahihi yangu hiyo.
sahihi, lakini iko sahihi.
Yes, Your Honor.
Haya. Inasemekana nani ndiye amechukua hii statement? Ushasema si yako, lakini unaweza soma tu ni nani amechukua hii statement.
I, Moses Mbalwe.
An inspector.
Ama? An inspector of police inquiring into an alleged offense of abduction in order to murder. Nisome yote.
Yes, soma tu yote haraka haraka.
I, Moses Mbalwe, on an inspector of police inquiring into an alleged offense of abduction in order to murder, contrary to section 258 of the Penal Code, have resumed to believe that you, Isaac Ochieng Odhiambo,
Information.
have information which may assist in the investigation of this case. Do you wish to say anything?
I caution.
I caution you that you are not obliged to say anything
Unless.
unless you wish to do so, but whatever you say will be put in writing and may be given in evidence.
Unakumbuka ukielezwa hayo maneno au kuelezwa hayo maneno?
Sikuelezwa. Yes, Your Honor.
The inspector referred to is Inspector.
Moses Mbalwe.
Mbalwe.
Hii sahihi inasemekana ni yako. Unasema hiyo sio yako.
Hii si yangu hii. Yes, Your Honor.
Asante. Wacha tuende page 2. Sorry, page 3 ya hii statement. Ushasema wewe hukuweka sahihi. Hii sahihi yenye imewekwa kama ni yako, umesema si yako, si ndio? Haya, soma hii paragraph. This is part 3, Your Honor.
We managed to
Page 3.
arrest him before he had escaped outside the park, and at that moment he was
So tired.
so tired that the vehicle had to be driven to the place where we had arrested him, and we boarded with him the Land Cruiser and drawn back to the culvert where we had forward the scene, where we had found the senior ranger and the junior ranger.
We had found.
When we got at this said place, we found the senior ranger
And Junior Ranger.
and junior ranger still there, and there was also another.
Ni sawa. Hii statement pia imewekwa sahihi
Yes, Your Honor.
na umesema sahihi si yako.
Yes, Your Honor.
Mtu anaitwa Isaac Ochieng ambaye aliandikisha hii statement ambayo umesema si wewe, anasema Brian Odhiambo, anasema huyo suspect alikuwa amechoka sana na alikuwa ametoka nje ya park.
Hakuna place imesema ilikuwa imetoka nje ya park.
Soma tu hapa. Turudie. This is paragraph number 2, Your Honor.
We managed to arrest him before he had escaped outside the park.
Oh yeah. So this, what does it say?
We managed to arrest him before he had escaped outside the park.
He had managed. So you agree with this statement?
I don't agree with this statement.
Or you don't agree with this statement?
Yes, Your Honor.
You don't agree with the statement.
Yes, Your Honor.
But you arrested the suspect before he had escaped outside the park.
Yes, Your Honor. I arrested the suspect within the park.
Within the park before he could escape.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
So this statement reflects what actually happened.
Before I start the court events, I said I ignore my statement.
No, no. Leave alone what you had said. I'm just asking you whether this statement here agrees with what happened when you are arresting the suspect.
Yes, Your Honor. Yes. Yes, Your Honor.
Or it does.
Yes, Your Honor.
It is only that this is not your statement.
The statement itself, I was not writing. I was not the one writing the statement. I was being asked a question and I give an answer.
You were interrogated.
Yes, Your Honor.
Do you remember signing the statement?
Yes, Your Honor.
So you signed the statement. It's only that you did not record the statement.
Yes, Your Honor.
That is all, Your Honor, in cross-examination.
Yes, I think we are sticking to earlier directions or the manner of proceeding with this defense.
On behalf of the victims, Your Honor, we are agreeable to sticking to the last directions that we proceed every Monday. I am happy to see Mr. Callisto has fully recovered from the challenges he had. He can now see very clearly, even without his glasses. We are ready to proceed on Monday next week and subsequent Mondays. We come back at 11:30 on the dot as you are directed, Your Honor. You can see my colleagues also from the ODPP are very ready to proceed.
Yes, pursuant to my earlier directions, the matter shall proceed on a weekly basis by hearing one witness on every date fixed. Unfortunately, next week may not be.
Your Honor, if I may, I respect the directions of the court.
Yes.
It's just that all the Mondays from 6th up to 27th of July are all booked, or rather packed. I have hearings at other courts, and in the month of August, I shall be proceeding on leave. I would request if we can have a date on the first week of September, if it's available to court and counsel.
That is not agreeable to the court. We are sticking, make arrangements, we are proceeding on 6th.
Or we can have, pardon, Your Honor?
Make your internal arrangements. We shall be proceeding on the 6th. I excuse you for next week. Let us resume on 6th.
We shall be ready on the 6th as Victims Council and Defense Council, Your Honor.
Yes, Miss Fex is here. You can give instructions. On I don't think I will renege on my earlier directions. We need to have this matter behind our backs, right? Yes.
We stand guided, Your Honor.
Yes. Yes, we shall proceed with one witness on the 6th of July. Thank you very much. See you then.